Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi arsala ar-rusula mubashirin wa mundhirin wa anzala ma'ahum al-kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist wa yatahaqqaqa al-'adlu bayna al-makhluqin waja'ala lahum khulafa'an yakhlufunahum min ba'di umamihim 'ilman wa 'amala fakanu hudatan muhtadin. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ilahul awwalin wal akhirin, wa jami'un nasi liyawmin la rayba fihi liyahkuma bainahum fima kanu fihi yakhtalifun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha nnas ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha ta'ala falaqad faza almuttaqun. Allahumma inni a'udhu bika an adhilla au udhalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayhi. Ndugu katika imani, tukiwa kwenye tarehe 8 mwezi wa 11 katika takwimu ya Hijria mwaka 1444, sawia na tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2023 miladia, kwenye maudhui ni nani mufti kifikihi na kisheria. Maudhui haya kwenye khutba yetu ya leo nitaanza kwa tambihi muhimu sana, tambihi iliyotolewa na Fadilatu Da'iya Abdus Sattar ibn Muhammad Umar Al-Amudi hafidhahullahu ta'ala, tambihi ambayo ni kutuweka sisi umma tayari ya mipango iliyowekwa kwa makusudio ya mustakbal. Na akasema kijana wangu huyu mutakuja kuyakumbuka kwenye future maqasid ya watu ambao ni masufi kwenye mipangilio yao ya kuonyesha kupenda haki na hali ya kuwa hawaitaki haki. Tambihi hii tutaikumbuka siku za mustakbal. Mimi nantakia kila la kheri kijana huyu mwanafunzi ambaye ni msomi katika watoto wetu, alosoma, mnyenyekevu. Mwenyezi Mungu amzidishie na ambariki kwa ilmu yake. Waislamu watukufu, twapata picha kamili ya wazee wetu waliotangulia mbele za haki kuonyesha unyenyekevu wa kielimu na unyenyekevu wa mtu kuonyeshwa haki na akaikubali haki moja kwa moja. Si mwingine nitamtaja mmoja mmoja, ni Sheikh Muhammad Umar Al-Amudi rahimahullah, baba ya Abdus Sattar, huyu kijana ndiyo taja mwanzo, na shekhe wetu Mungu amrehemu Sheikh Ahmad Muhammad Msallam. Nimewataja hawa katika utangulizi wa khutba kwa kuwa kwenye mizozo ya zamani ya mwezi, billahi alaik, Sheikh Muhammad bin Umar Al-Amudi ndiye wa kwanza alionyesha miongozo na barabara ya sawa ya kimisingi ya dalili ya kukubalika mwezi wa popote utokeapo kuwa ndio mwezi wa kuleta umoja duniani na ndio wa kisharia, ingaweko kauli ya mwezi wa kila mtu pahala pake ulioshindwa kwa dalili za kimisingi. Lililomfanya Ahmad Muhammad Msallam akiwa ameiva kielimu kwenye mwaka wa pili ama mwaka wa tatu akiweko Sudan, wata nende nikaangalie huu msimamo wa Muhammad bin Umar al-Amudi ni msimamo wa kihakika, wa kidini, wa kidalili. Akafunga safari na Msallam uko barabara kielimu. Alipoenda alionyesha vitabu tu, msimamo wa mwezi wa popote ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Sheikh Msallam hakujadili, kanyenyekea haki. Akarudi akasema, Sheikh Muhammad bin Umar al-Amudi uko sawa kabisa. Ikampa nguvu Sheikh Msallam kwenye mjadala mkubwa uliofanywa Zanzibar Kung'ara kwa hoja za mwezi wa popote kwa miongozo aliyoipata kwa Mungu amrehemu mzee Muhammad bin Umar al-Amudi, lililomfanya kwa misingi hii shekhe kutiwa ndani wakati huo. Mwenyezi Mungu amrehemu Chief Kadhi alikuwa na msimamo, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, piga simu moja kwa moja, muacheni mzee, mzee uko kwenye barabara sawa na hoja zake ni kali, na wewe ulosababisha, nenda kamwangukie na umtake radhi na umtake msamaha, kwa sababu ameshika msimamo mkali wa masala ya mwezi. Huku ndiko kunyenyekea kihaki, na huku ndiko kunakotakiwa misimamo kwa mwenye kubainisha haki, na ndivyo itakiwavyo kwa kila mwenye kulingania haki. Lakini namwambia kijana wangu huyo Abdul Sattar bin Muhammad Umar al-Amudi, twayajua hayo kitambo na umetutanabahisha na tutaangalia ndiyo mipango yao, lakini mwezi wa kwao wa utakao si ukweli, ni mambo yasokuwa na ukweli. Kwa kuthubutu hayo miaka mingi na wao kuyakataa kwa kuwangwao. Nawaambia mwezi wa kwao hakika si lengo lao la kweli, na watupe kadhalika kimwezi kwao pahali, watu wapate kushika kutoka kwao ukweli. Nyinyi si watu wa kweli, ni ushabiki tu hakika. Ha mambo mwapeleka kishabiki. Na kwa upande wa kulikosimama la masala ya mufti, nazungumza kwa misingi ya dalili, sikulengwa. Na ukijiona pengine umelengwa is okay, kwa sababu tunaangalia misingi ya dalili kupitia kwa sharia. Na nimekata shauri kitambo na mwanijua, nataka kumridhisha Mungu, sitaki kumridhisha yoyote, hata ukanipiga vita ulimwengu mzima na watu wote na mashehe wote na madai wote na wanafunzi wote. I don't care. Nataka ridhaa ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Na la usawa wa mufti si pembe za wafulani, ni jambo la utafiti ulioko vitabuni. Tafuteni mikakati, mtujuze kwa makini, kwa mujibu wa Qur'ani wa kufaa kuwa mufti. Ni nani mufti? Al-Imamu Muhammad ibn Sirini rahimahullah asema, inna hadha al-ilma dinun, hakika elimu hii ni dini. Fandhuru amman ta'khuduna dinakum, tazameni pale mutakapoitukua dini yenu. Nini maana ya hili Muhammad ibn Sirini kusema hii elimu ni dini? Elimu ni dini na dini ni elimu. Maana yake kimsingi, anna al-ilma dinun, ni kuwa elimu ni dini. Inna min awlawiyati diyana, hakika katika yale mambo ambao ni ya mwanzo ya kutangulizwa katika dini, wa sharafati ilmi, na sharafa ya dini ambao ni sharafa ya elimu, atahaqququ watathabutu min almalumati qabla nashriha wa bayaniha, ni kuthibitisha na kuhakikisha maalumati, vifaa vilivyomo kwenye kichwa, kabla ya kueneza mambo na kabla ya kubainisha mambo. Vitabu vya kiusomi vinasema hivi. Ndipo ikawa mambo ya mufti, mambo ya mufti si mambo ya kimikoa, mambo ya mufti si mambo ya kifamilia, mambo ya mufti si mambo ya kinasaba, mambo ya mufti ni mambo ya kielimu, elimu ambayo ni dini, dini ambayo ni elimu. Kana mambo yalikuwa huenda kinasaba, tungepata kumbukumbu za zamani kutoka asru nubuwa, asru sahaba, wakiongozwa na mwalimu wao Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Yaqulu qailun la umruka mal insanu illa lidinihi fala tatruki taqwa ittikalan ala nasabi Faqad rafa'a al-islamu Salmana Farisi waqad wada'a ash-shirku ash-sharifa Aba Lahab. La umruka, na apa kwa umri wako, mal insanu, hakuva mwanadamu, illa lidinihi, isipokuwa kwa sababu ya dini yake. Fala tatruki taqwa, usiate ucha Mungu wewe, ittikalan ala nasabi, kwa kutegemea kizazi. Mimi ni nasaba fulani, mimi ni kizazi fulani. Limadha? Faqad rafa'a al-islamu Salmana Farisin, Uislamu umemuinua daraja Salmana Farisi. Waqad wada'a ash-shirku ash-sharifa Aba Lahab, na ushirikina umemtweza na kumwangusha Aba Lahab, na Aba Lahab sharifu katika nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hateuliwi mtu nasaba ya mtu fulani, huteuliwa mtu kielimu na kidini, kwa sababu dini ni elimu, elimu ni dini. Hapana sharaf, asharaf litaqwa Allah. Binaan ala hadha alqawl, la umruka mal insanu illa bidinihi fala tatruki taqwa ittiqalan ala nasabi faqad rafa'a alislamu Salmana Farisin waqad wada'a ash-shirku ash-sharifa Aba Lahab. Ndugu katika imani, ni nani mufti? Mufti, al-mufti huwa al-mukhbiru an hukmi shar'i, ni mwenye kutoa habari na kuelezea hukumu ya sharia. Mufti kilugha ni jina la aliyefanya kitendo lilotokamana na fi'li afta. Faman afta marratan fahuwa mufti, mwenye kuleta fatwa mara moja huyo ni mufti kilugha. Lakini tuangalie almufti inda ulamai usuli alfiqhi, mufti ni nani mbele ya wanavyuoni wa usuli alfiqhi? Almufti, mufti, arrajulu almuslimu, ni mtu Muislamu, alalimu, mwanachuoni, biahkami shar'i alislami, mwanachuoni wa kujua hukumu nyingi za sharia ya Kiislamu, wifqa shuruti makhsusatin, kuwafikiana na masharuti yaliyohusishwa, tuahiluhu lilusuli ila darajati aliftai walqada, ya kumweka tayari yeye, kumwandaa, kumpeleka kwenye daraja ya kuleta fatwa na kuhukumu mambo. Falmufti walqadhi, mufti na qadhi, darajatun wahida, ni daraja moja waliozungumza wanavyoni. Lakini almufti, lakini mufti mukhbirun bilhukmi, ni mwenye kuelezea hukumu. Walqadhi, na qadhi, yanfudhu alahkam au yunafidhu alahkam, hupitisha hukumu. Mufti hutoa hukumu ya jambo, mufti hutoa hukumu ya jambo, qadhi ana power, satwa, akalipitisha jambo. Kuweni tayari kwa kunielewa vizuri na Mungu awape taufiki. Mufti katika istilahi ya kisheria ni nani? Huwa man qama linnasi bi amri dinihim, mufti ni alosimama kwa watu kwa jambo la dini yao. Wa alima mujmala umumi alquran, akajua jumal na mujmal ma tawaqafa an fahmi almurad, zile ayat nusus zilizokuja katika Qur'ani ni mujmal, akazijua hizi ni mujmal, zahitajia bayan, wala yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja. Mufti ni alosimama kwa watu kwa jambo la dini yao, akajua mujmal wa umumi ya Qur'ani, wa khususihi, akajua khususi zake. Kuna aya inakuja am, kuna aya inakuja khas. Wa nasikhihi, akajua nasikh, kilichofucha hukumu. Wa mansukhihi, akajua kilichofuchwa hukumu. Wakadhalika sunan, akajua sunan, njia nyingi, barabara nyingi na sunan. Wal istinbat, akajua istinbat, namna akustambit hukumu ya kisheria katika nasi. Faman balagha hadhihi almartabata, yoyote mwenye kufikia daraja hii, samuhu bihadha alismi, watamuita kwa jina hili. Waman istahaqahu, na mwenye kustahiki haya, afta fi mastuftiya fihi, atatoa fatwa kwa lile analotakiwa kutoa fatwa. Sitonena lolote kuhusu mimi.
Mungu kuwa pamoja na mimi, kwa sababu kuna uelewa makosa sana na fitna kubwa sana. Mwenyezi Mungu azizamishe. Fatwa katika sharia, tabyinul hukmi shar'i, ni kubainisha hukumu ya sharia. An dalilin liman sa'alahu anhu, kwa dalili kwa yule aliyeuliza. Wa hadha, na jambo hili, yashmulu suala fil waqa'i wa ghairiha, hukusanya masuala ya matokeo na mengineo. Fiqhul waqi, uijue kama mufti, uijue kama mujtahid, uijue kama alfaqih, uijue kama alqadhi. Qala al-Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi asema, shartul mufti, sharti ya mtu kuwa mufti, kaunuhu mukallafa, ni kuwa kwake amekalifishwa, ni mtu mukallaf. Kwanza ni balighi, alokalifishwa na sharia. Musliman, tena awe Muislamu, haifai mufti kuwa si kuwa Muislamu. Wathiqatan, awe na thiqa, awe ni mtu mwaminifu. Ya salam. Maamunan, awe ni mtu mwenye kuaminiwa. Ya Rabbi. Mutanazzihan an asbabi alfusqi, alotakasika na sababu za ufasiki, sababu za kuntoa yeye katika twaa. Wa khawarimil murua, na mambo yenye kuntoa katika murua. Khawarimul murua ni kitu gani? Kullu ma yad'u ila dhammi alfa'ili fi nadhari mujtama'ihi, ni kila linalomkejeli mtu katika nadharia ya society yake, au nadhari shar'i fil af'al, au nadharia ya sharia katika vitendo. Awe mufti si mtu ataonekana uko nje ya twaa, uko katika mambo ambao ni nje ya sharia, mambo ambao Mungu hayataki, kulingania watu katika mambo ambao si ya sharia. Si mimi. Angalia hii tafsiri kisha iangalie ilivyo, kwa sababu ni nakala tuliitoa kwa fukaha wetu na ni bahthi, alhamdulillah, bahthi iliyofanywa kwa istikhara na kumuomba Mungu atie taufiki, na namuomba Mwenyezi Mungu aitie taufiki biidhnillahi alkarim. Asiwe mufti ni mtu wa kutoka kwenye twaa, kuonekana uko katika mambo ambayo ni nje ya sharia, hulingania watu mambo ambayo ni nje ya sharia, hulingania watu katika ibada ambazo si za sharia. Haya ndiyo makala kusudio. Tayib, faqihu nafsi ni mtu mwenyewe ni faqihi, ni mtu mwenyewe faqihi. Wa man arafa ikhtilafa alfuqahai fahuwa faqihun, na asojua tofauti ya wanavyuoni wa fiqhi falaysa bifaqihin. Salimu dhihni, au akili yake na salama. Rasinu alfikri, awe ni mutkinu fikri, fikra yake ni fikra mzuri. Sahihu tasarrufi wal istinbati, uko sahihi katika kusurufu mambo na kustambiti ahkamu. Mutayaqidhan, uko macho katika mambo ya sharia, asilitoe ambalo litawatoa watu katika njia ya sharia, kwa sababu amesimama pahala pa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio mchezo. Qala Abu Yusuf, Abu Yusuf asema, innal fatwa, hakika fatwa, la tahillu illa limujtahidin, haifai kutoa fatwa isipokuwa kwa mujtahidi. Wallahi, Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, faqihu dunya, mwanachuoni wa fiqhi katika ulimwengu, sikiliza alivyosema Abu Yusuf kusema innal fatwa la tahillu illa limujtahidi. Ibn Uthaymin kasuka maneno yake, kasemaje? Almujtahidu, mujtahid huwa man badhala juhdahu, ni yule aliyopiga bidii, alofanya juhudi zake sana kufika kwapi? Lilusuli limaarifati alhukmi shar'i, kufikia katika hukumu ya kisheria, bidalili hii, kwa dalili yake. Ya salam. Fa idha kana inda alinsani ilmun bimadlulati alalfadh, Ibn Uthaymin asema kukipatikana kwa mtu elimu ya madlulati alalfadh, katika usomi wa kifikihi kuna vitu vinaitwa dalalatul alfadh. Tuliwasomesha hawa vijana, ni hawa Mungu awape taufiki ikiwa kwao kuwafikiwa ni bora, na apitishe alitakalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lile ambalo lina hekima kwake. Tayib, madlulatul alfadh ayajue mufti na yatakuja mbele. Wa ilmun bi adillati alkitabi was sunna, awe na elimu mufti kwa dalili za Qur'ani na sunna ya Mtume. Wama fiha, na yaliyomo katika dalili hizo.
Min umumin, kutokamana na umum katika dilalatul alfadh, wa khususin wa itlaqin wa taqyidin wa nasikhin wa mansukhin. Isitoshe, wa kana ladaihi aidan, kupatikane kwa mufti hivyo hivyo ittila'un bima qalahu ahlul ilm, ufahamu kwa yalosemwa na wenye elimu, wa madariku ulumihim, na ufahamu wa ilmu zao. Fa innahu yumkinuhu an yakuna mujtahida, hapo itawezekana yeye kuwa ni mujtahid, na akiwa yumkinu an yakuna mujtahida, yumkinu an yakuna mufti, wa yumkinu an yakuna qadhiyan, wa yumkinu an yakuna muftiya. Wa dhahaba kathirun min al-usuliyin, wameenda kwenye msimamo wengi katika wanavyuoni wa usuli, ila annahu, yakuwa la farqa, hakuna tofauti baina almujtahidi, kati ya mujtahid, walmufti, na mufti. Ya subhanallah, hakuna tofauti kati ya almufti na almujtahid. Ikiwa hakuna tofauti, wa anna almujtahida, na kwamba mujtahid huwa almufti, ni mufti. Sasa hapo huwa watakaomjue mujtahidi nani alokuwa sawa na mufti, na huo mufti alosawazishwa na mujtahid ni nani? Kuangaliwe hizi mustawayat za kielimu, baada zalika yapitishe mambo. Qala Ibnul Hamam, Ibnul Hamam asema innal mufti huwa almujtahidu, mufti ni mujtahid, wa huwa alfaqihu, naye ni faqihi. Ni vyeo vitatu vizito vikubwa sana vya kielimu. Almufti, ukiambiwa na almujtahidu, almujtahidu sio mchezo, kama alivyosema Ibn Uthaymeen. Pia mufti awe ni alfaqihu, faqihi sio mchezo. Mpaka Ibn Uthaymeen mwenyewe na wengineo katika wanavyuoni wetu ambao wako katika zama wanasema kathura alulamau wa qalla alfuqahau, wamekuwa wengi wanavyuoni, wamekuwa wachache wanavyuoni wa fiqh. Kwa hivyo almufti ni almujtahidu, ni alfaqihu. Ndugu zangu katika imani, mbali ya yule aliyosema almufti walqadhi iko kwa daraja moja, isipokuwa mufti hutoa hukumu ya jambo, qadhi apitishe hukumu iliyotolewa. Qala Sheikh Ahmad al-Mahlawi, asema huyu Sheikh, innal mufti, hakika mufti, inda al-usuliyina, mbele ya wanavyuoni wa usuli, huwa al-mujtahidu al-mutlaq, ni mujtahidi wa kihakika, mujtahid wa kihakika. Waqala ash-Shawkani, na al-Imamu ash-Shawkani naye akasema innal mufti, hakika mufti, huwa al-mujtahidu, yeye ni mujtahid. Wal mufti, na mufti, huwa al-faqihu, yeye ni faqih. Wal faqihu, na faqihi mwanachuoni wa fiqhi, huwa al-alimu al-fatinu, ni mwanachuoni hodari. Al-alimu bi usuli sharia, mwanachuoni wa kujua misingi ya sharia, wa ahkamiha, na hukumu zake. Waman yaqra'u al-Qur'an, ni yule aloisoma Qur'ani, wa yuallimuhu, na akafundisha watu Qur'ani. Wa huwa al-alimu bil ahkami ash-shar'iyyati al-amaliyya, ni mjuzi wa kujua hukumu za kisheria za kivitendo. Min alhilli walhirmati, kutokamana na jambo la halali lililohalalishwa na haramu iliyoharamishwa. Wasihhati walfasad, na kujua kilichosihi na kujua kilichoharibika. Ya salam. Qala al-Imam ash-Shatibi, al-Imam ash-Shatibi asema katika kitabu chake Qayyima Al-Muwafaqatu fi Usuli Sharia. Na mimi kitabu hiko nikikitaja na hukitaja sana, nikikipenda, sizungumzi hapa mbele ya fakhri. Mwenyezi Mungu aniepushe na fakhri, aniepushe na ria, aniepushe na suma, aniepushe na kuonyesha kila ninalolifanya katika misingi ya dini hii. Mungu niepushe kwa baraka za siku ya Ijumaa hii, Sayyidul Ayami fil usbu. Nifanye na uwafanye, tuwafanyayo tuyanenayo, nayo tuyatendao tuwe twataka radhi zako, na tufanye tunalolifanya Ulione wewe Mungu, si lazima tunayoyafanya yaonekane na watu, na kuomba hilo kwa unyenyekevu. Ya Rabbil ibad, ya Rabbis samawati wal ardh, na kuomba hilo. Na nikikitaja Almuwafaqatu fi Usuli Sharia ni kitabu nilichokisoma sana, na namuombea Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh langu Muhammad Sharif Famau, ndiyo aloniwezesha kunisomesha mimi kitabu Almuwafaqatu fi Usuli Sharia volume 4, akanimalizia volume 2 mstari kwa mstari, wallahu shahidun ala ma aqul. Na alipoamua kuondoka enda zake Malindi, kuniaga na kuagana na kunitakia radhi na kuniombea Mungu na mimi kumtakia radhi na kumuombea Mungu Sheikh langu, akanipa barua nenda kwa Sheikh Gile Tundu akamalize volume 2 zilizobaki, kwa sababu hizo volume 4 Sheikh Gile akanimalizia volume 2. Katika maisha yangu ndivyo vitabu nilivyovisoma mwanzo mpaka mwisho kwa kusomeshwa na mashekhe mawili hayo. Mungu wewe kuwa shahidi, ili yoyote atakayeona ni fahari, si fahari, nimekitaja ni kitabu cha usuli wa sharia. Ndugu zangu katika imani, Al-Imamu Shatibi asemaje? Fa innal mufti, hakika mufti, qaimun maqama an-nabii sallallahu alaihi wasallam, amesimama kisimamo cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Alosimama kisimamo cha mtume, ataka mtu huyo aweje kimtume? Ya ilahi alamin. Fahuwa khalifatuhu, mufti ni khalifa wa mtume. Wa warithuhu, mufti ni mrithi wa mtume. Qala sallallahu alayhi wasallam, alulama warathatul anbiya, wanavyoni ni mawarithi wa mitume. Hadithun rawahu Ahmad fi musnadihi. Aendelea al-Imamu Shatibi, sikiliza vizuri. Wa huwa naibun anhu, ni naibu wa mtume mufti, fi tablighi al-ahkami, katika kufikisha hukmu, wa ta'limi al-anami, na kufundisha watu, wa indharihim biha la'allahum yahdharun, na kuwapa tahadhari watu huenda wakachukua tahadhari. Isitoshe, wa huwa ila jiwari tablighihi, na yeye mufti kwa ukaribu wa kufikisha kwake, fil manquli an sahibi sharia, uko mjirani sana, uko karibu katika kufikisha kwake mufti kilichonukuliwa kutoka kwa mwenye sharia ambaye ni Mtume Muhammad aliyoitukua sharia kutoka kwa Mungu. Qaimun maqamahu fi insha'i al-ahkam, amesimama pahala pa mtume katika kutoa hukumu. Fil mustanbati minha, katika kile kilichofanyiwa istimbati kwenye nususi kuweza kutoa hukumu, bihasabi nadharihi wa ijtihadihi, kulingamana na upelelezi wake na research zake na kujitahidi kwake, kwa sababu kuna umma nyuma wataka uamuzi wake katika hukumu ya sheria, lazima ende mbizi kwa kina sana, kwa sababu anamwakilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yako katika Al-Muwafaqat lil-Imam Shatibi volume ya 4 kuanzia safha ukurasa 224 mpaka ukurasa 246. Ndugu zangu katika imani, mafakihi wetu wanasema, qala fuqahauna yushtaratu fi man yatawalla al-iftah, kumewekwa masharti kwa yule mwenye kutawala kutoa fatwa mufti, walqadhaa, na yule mwenye kutoa hukumu, an yamtalika al-ahliyata, amiliki uahali, awe ni ahlan, awe ni mwenyewe, awe ni mstahiki wa hilo, awe ni mstahiki wa hilo. Walkafaata alilmiya, awe na kujitosha kielimu. Walqudrata ala istinbati alahkami shar'iyya, na awe na qudra na uwezo wa kustambit hukumu za kisheria. Wa min thamma, kupitia hapo, kuanzia hapo, qarrara alulama, wamekariri ulama, wamekubaliana, wamepitisha ulama, anna man afta, kwamba yoyote mwenye kuleta fatwa, walaysa biahlin lilfatwa, na akawa si mwenyewe kwa fatwa, hastahiki, fahuwa athimun asi, mtu huyo ni mwenye madhambi tena ni asi. Waman aqarrahu, na yoyote mwenye kumkubali, Min ulati lumuri, katika watawala wa mambo, viongozi. Ala dhalika, juu ya hilo, mtu asimame awe ataleta fatwa na si mwenyewe kwenye jambo hilo, fahuwa asin aidha, viongozi hao au kiongozi huyo ni asi hivyo hivyo. Ndugu zangu katika imani, Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala asema, yambaghi lirrajuli, inampasa mtu, idha hamala nafsahu ala alfutya, akiichukua nafsi yake kwenye jambo la fatwa, kwamba sasa mimi nataka kuwa mufti kuleta mafatwa, an yakuna arifan bisunani, awe ni mjuzi wa as-sunan. Sunan minas sunna kwenye mufrad, as-sunan ni njia nyingi kwenye maana ya kilugha, na as-sunan kuna vitabu ambavyo vinatushiria sisi katika masala ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. An yakuna arifan bisunan, aliman biujuhi alquran, awe mjuzi wa njia za Qur'ani. Aliman bil asanidi, awe ni mjuzi wa kujua sanad as-sahiha, tena sanad zilizo sahihi, si kuvurumizwa tu mahadithi katika kuleta mafatwa ya mambo. Asema Al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah, man lam ya'rif haditha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, asojua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada samaihi, baada ya kusikia kwake kuzisikia hadithi, walam yumayyiz baina sahihihi wa saqimihi, awe hawezi kupambanua kati ya hadithi sahihi na hadithi mbovu saqim, falaysa bialimin, mtu huyo si alim na hastahiki kupewa cheo hiko. Waqala Abdurrahman bin Mahdi rahimahullah, Abdurrahman bin Mahdi Mungu amrehemu asema, la yajuzu lirrajuli la yajuzu an yakuna arrajulu, haifai kuwa mtu imaman, ni imamu, ni kiongozi, hatta ya'lama ma yasihu mimma la yasih, mpaka ajue chenye kusihi na kisichosihi. Waqala al-Futuhi, na al-Imamu al-Futuhi asema, wayushtaratu an yakuna aliman bisihhati alhadithi wa dha'fi, asharutishwa awe ni mjuzi wa kusihi kwa hadithi na kudhoofika kwa hadithi, sanadan wa matna, kwenye sanad na kwenye matni ya hadithi. Wa an yakuna aliman bihali ruwati, awe mjuzi wa hali ya wapokezi wa hadithi, walau taqlidan, hata kama kwa kufuata, kanaklihi dhalika min kitabin sahih, kama kunukuu kwake hilo kwenye vitabu vilivyo sahihi. Ona wanavyoona wanavyosema kuhusu mufti. Sasa tuangalie tahdidul ahadith, ni hadithi ngapi zilizohadidiwa anazofaa kuwa nazo mufti, japo kuwa wengine wamesema si sharuti kuwa na kiwango hiko, lakini hata iwe si sharuti wa kuwa na kiwango hiko, yaliyosemwa si madogo ya kustahiki hilo. Na wale waliowekwa viwango 100,000, wengine wamesema kwa sababu al-Imamu al-Bukhari alikuwa na 100,000 hadithi sahihi, akawa na 200,000 kwa hadithi zisizokuwa sahihi. Tumefahamiana kiwango namna kitakavyokuwa, kiwe sharti ama kisiwe sharti, waliweka wanavyuoni kwa kuliona uzito wa cheo hiki ambacho leo mtu yoyote haweza kukitukua tu. Akiambiwa wewe taka uwe mufti wetu wewe, tayari nakubali mimi mufti. Mimi nataka wewe uwe naibu wa mufti, tayari mimi ni naibu wa mufti. Nataka wewe ndio mwakilishi wa mufti wa eneo la Kengeleni mpaka Kisimami, basi mimi ni naibu wa mufti. Nataka wewe ni naibu wa mufti wa Kisauni nzima mpaka mwisho Bamburi, tayari mimi ni naibu wa mufti. Nataka uwe ni naibu wa mufti tu. Jemeni, hivi si vyeo vya MCA? Wala hizi si kamati za kupangwa misikitini kuangaliwa chea ni nani. Haya ni mambo ya matimbuko ya sheria, ndugu zanguni. Tukisema hivi twasema kwa mujibu wa sharia, na nataka ulimwengu unifahamu, na pengine ulimwengu mzima unaonisikiliza hotuba yangu ya leo watanifahamu Hata kama nitakataliwa nisifahamiwe na walo wangu katika nchi ya Kenya. Mufti sio mchezo wa mtu kulikubali tu, ni haya ninayosema na mtu anipinge kwa haya. Ndugu zanguni katika imani, wamehadid, sikia vizuri sana. Kila kumesemwa mufti takawe na hadithi 500. 500 pia ni hadithi kidogo. Hadithi 5 waweza ukawa hunazo, na wengi katika vijana wetu hawana hata hadithi 3, ndivyo sivyo? Lakini tayari wataka kuleta fatwa na wataka kutilia nguvu venye kuleta fatwa na venye kuainiwa kuwa mamufti na manaibu wa mufti kwa mujibu wa khutba ninayosema. Wakila pia kumesemwa 3000, taka na hadithi 3000. Hadithi 3000 kidogo. Wewe hapo ukipewa hizi zakatul fitri, kuna mkono wa kulia umeshika 3000, mkono wa kushoto umeshika 1000. Chegua mwanangu, kwa lillahi, kwa ajili ya Mungu. Huchegui 1000 hata kama swahaba wa mwaka huu, lakini si maswahaba tena nataka hizi za mkono 3000. Ala, 3000 ni nyingi. Usione wingi wa 3000 kifedha, ona wingi wa 3000 katika mambo ya kuthibitisha hukumu za sharia kwa umma, ikiwa wewe ni mwakilishi ulosimama kisimamo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuweni wa kweli katika dini, tusiweni na hawa katika kufanya mambo, tutaharibikiwa kwa hawa zetu za nafsi. Al-Imam Al-Ghazali asema yakfihi an yakuna, yatosha kwa mufti kupatikane kwake, indahu aslun, kupatikane msingi, yamnau ahadith yajmau ahadith al-ahkam, ya kuweza kukusanya hadithi zote za hukmu. Wama ahsana qawla Shawkani, ni uzuri ulioje wa neno la al-Imamu Shawkani aliposema nini? Aliposema hivi, haithu yaqul wal haqu alladhi la shakka fi, haki ambao haina shaka, wala shubha, wala haki ambao haina shubha, anna almujtahida, ni kwamba mujtahid, almujtahidu huwa almufti, kama walivyosema wanavyoni, walmufti huwa almujtahidu, walmujtahidu huwa alfaqihu, walfaqihu huwa almujtahidu, yastahiqu an yakuna mufti wa yastahiqu an yakuna faqihan. Kulingamana na nilivyoelewa na usawa, niko tayari kushika iwapo niko kinyume na ninayoyasema. Ma ahsana qawla Shawkani haythu yaqul wal haqqu, haki, alladhi la shakka fi, ambao haina shaka, wala shubha, wala haina shubha, anna almujtahida, ni kwamba mujtahid la budda an yakuna aliman, hapana budu awe ni msomi, bimashtamalat alayhi majami'u sunna, kwa yale yaliyokusanywa na majami'u sunna, atatafsiri mbele, allati sannafaha ahlul fan, ambao yametungwa na watu wenye fani, kal ummahati sita, kama mtu awe na ummahati sita. Wajua ummahati sita, awe na sahihu al-Bukhari aielewa, sahihu Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasai, Sunan Ibn Majah. Taambiwa atakawe mufti wetu wewe mzee, na wewe utoe mkono seme niko tayari kuwa mufti, nikirudi zangu Tanzania niwe ni mufti wa Tanzania, mbali ya mamufti chungu mzima wa Tanzania. Ittaqullaha ibadallah, alilmu amana, elimu hii ni amana na lazima tuwe waaminifu kwa elimu hii. Ya salam. Wama yaltahiqu biha, na chenye kuungamana na ummahatu sita, mushrifan, kipate ishraf na tawjih, kwa sababu mushrif ni alokuwa na ishraf wa tawjih ala mashtamalat alayhi almasanid, kwa yale yaliyokusanywa na vile vitabu ambavyo vinaitwa masanid, Musnadul Imamu Ahmad, Musnad zile musnad, yani ambao ni almasanid. Kuna almustakhrajat, zote mtu awe na ujuzi nazo. Kuna almustadrakat, kuna alkutubu allati iltazama musannifuha as-siha, pana vitabu walivyojilazimisha walotunga vitabu kujilazimisha na kusihi kwa hivyo vitabu. Ndipo kaona katika vitabu kuna al-lu'lu' wal marjan fi mattafaqa alayhi shaykhan, kuna lulu na marjani kwa hadithi ambazo wameafikiana al-Bukhari wa Muslim. Kuna hadithi ambao ni muttafaqun alayhi, kuna hadithi ambao za Bukhari, kuna hadithi ambao za Muslim.
Zote hizo zataka mtu awe tayari nazo wa kustahiki hilo. Ndugu zanguni katika imani, kufunga khutba yangu ya leo, wa min Allahi astamiddu al-auna insha Allah. Hal yushtaratu hifdhu ahadithi al-ahkam? Je, kumesharutishwa mtu kuhifadhi ahadithi za hukmu? Wasema ulama, la yushtaratu an yakuna sunnatu mahfudhatun fi dhihni, haikusharutishwa kuwa sunna imehifadhiwa katika akili yake. Lakini kwa wenye kuweka mikakati ni pale niliposema kuna walioenda mpaka 400,000, liwe konsharti lisiwe konsharti, lakini waonyesha uzito wa cheo hiki, ya kwamba isiwe rahisi wa mtu kukubali tu moja kwa moja. Bali matlub, bali linalotakiwa an yakuna mimman yatamakkanu, awe ni katika wale watu walokuwa makini wa kuweza kumakinika, ministikhrajiha, kuweza kuzitoa hizo ahadith, min mawadhi'iha, kuzijua zilipoko pahala pake, bilbahthi anha, kwa kufanya bahthi. Na si wengi wenye bahthi, na sisemi mimi ni mtu wa bahthi sana, la, si wengi wenye bahthi. Siku hizi watu hutegemea usahali. Mtu aweza huka barabara pale na ameshika simu yake huangalia khutba kuja kupanda mimbar. Ndiyo maafa tulioyapata ndugu zanguni katika imani. Mtu bado dakika 5 kupanda mimbar huiangalia khutba kwa mtandao kwa simu yake na anaruka barabara, akija anapanda. Hii ni hatari, kwa sababu hii elimu ni amana, na si kila kilichoko kwenye mtandao ndicho, kuna vingi sivyo, ni hatari. Shati uwe ala basiratin min al-amr, ndugu zangu katika imani. Baada dhalika min istikhrajiha, balil matlubu an yakuna mimman yatamakkanu min istikhrajiha min mawadhi'iha bilbahthi anha inda alhajati ila dhalika, wakati wa kudharurika hilo. Na pana dharura kabla sijatoa hukumu nene nikaitafute hukumu. Pana dharura kabla sijaweka jambo niliangalie jambo lilivyo, ili nisitukue dhamana mbele ya Mungu wa kupoteza. Nikitukua dhamana watu wakipotea, subhanallahi, kesho yaumul qiyama Mwenyezi Mungu asema hawa walokuwa sababu ya kupoteza watu kwa kupenda mno kujikwaza na kujikwaza na kujikuza na kupenda vyeo sana, hawa kesho yaumul qiyama Mwenyezi Mungu anasema kwa kupotea kwao watu, ikiwa wao sababu, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo. Wa in kana hafidhaha, ikiwa amehifadhi, si hapa amesema ya kuwa ajue kuzitoa pahala zilipo kwa kufanya ma research wakati kukiwa ni dharura hilo. Angalia kisha mwanachuoni atufungia, wa in kana hafidhaha, ikiwa amezihifadhi, ahsana wa afdal, ni bora na ni uzuri zaidi. Ha mambo ni majukumu, na mtu hakubali jukumu moja kwa moja, hususan ikiwa jukumu litampeleka kwenye dhima. Wewe ukiwa sababu, pana hatari ya kubeba dhambi zako na dhambi za watu. Na sote venye kuyapokea haya tuyapokee kwa ikhlas, na tupokee kwa thika, na tumuombe Mungu kabla ya kutoa jambo, litie taufiki jambo liwe la kuridhisha na jambo liwe la haki, na lolote tulisemalo Mungu lijalie nia zetu. Tunataka muungano, ndia letu hatutaki farakano kabisa kabisa kabisa. Na tunakuomba wewe ndio utakaowafanya watu waelewe yasemwayo, wape watu ufahamu wa kuelewa yafanywayo, wape na hawa watu pia wawe na dhana mzuri na kuwa na nyudhuru, hususan katika mambo ambayo yanapofungamana na haki na hukumu za Kiislamu. Wafanye hawa watu wasio ni watu wa mikao, wasio ni watu wa magrupu, wawe ni watu wa kushika gurupu lako litakalo uliloliita Hizbullah, na ukasema kuwa Hizbullahi humul muflihun. Usiwafanye hawa wawe ni Hizbu Shaitan, ulosema kwamba kuwa Hizbu Shaitan humul khasirun. Kundi la shetani ni kundi litakalofeli, kwa sababu shetani kwa mujibu wa hadithi ameshindwa Kuwadhibiti watu katika visiwa vya Kiarabu, lakini amefaulu kwenye ulimwengu katika kitu kinachoitwa at-tahrish, na at-tahrish ni at-tafriq. Hapo Mtume asema amefaulu. Mwasemaje hapo, limeanguka la Mtume ama limesimama? Ni la kweli la Mtume ama ni la urongo? Ni kweli. Amefaulu Iblisi katika at-tahrish, na at-tahrish ni kutia tofauti na kutia farkano kama hivi tulivyo. Na kuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, nikiombea maduati humuman na nikijiombea hususu, Mungu wangu mlezi, nipe msimamo na utupe misimamo mpaka tuondoke katika dunia hii. Nifanye Mungu wako na uwafanye tusione lolote na kumtazama yoyote mbele ya haki unaoipenda wewe. Mungu, napenda mimi nikuunge kwa ulitakalo na nimuunge mtume wako kwa lililosihi. Sipendi nikukate kwa linalokuridhi, na kuomba uniunge hata ikawa takatwa na wote, kwani nikikatwa na wote hakuna joto maadamu nimepata muungano wa Mungu na yoyote, na kiungwa na wote, kama Mungu amenikata hapo ndipo joto. Mungu nithibitishe, ututhibitishe katika misimamo hiyo mpaka utuondoshe katika dunia salama salimin, tukiwa na radhi zako kwa kukuridhisha wewe, na utuveshe radhi zako na utujalie haya tunayoyafanya na tuliyoyafanya khalisan liwajhika, usitunyime thawabu zako. Tunayoyafanya ni ulinganizi wako kwa ajili yako, kwa kulishika neno lako ulilolisema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Nimeisoma vipi hii aya? Hebu isomeni. Halibatiliki Juma. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna. Wa yaqulu Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu ma faidatu dhalika yuslih lakum, maliza mwenyewe. Waman yuti' llaha wa rasulahu wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kila mmoja kwa siri amsalie Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ya Rabb. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah Wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma allimna fi dinika ma yanfa'una. Allahumma allimna fi dinika ma yanfa'una waj'alna mukhlisina lidhalika. Allahumma waffiqna fima tuhibbuhu wa tarda. Allahumma waffiqna fima tuhibbuhu wa tarda. Ifanye haki Mungu ni haki idhihiri katika ulimwengu. Wafanye wale ambao hawataki kujua haki waijue kwamba ni haki, waruzuku kuifuata. Mungu tuvundie magurupu na mikao inayotuletea ufisadi katika mujtamai wetu. Mungu wape fahamu ya kuunganisha ili tuungane mpaka tutoke katika ulimwengu tuna mikono ya kuungana ya Rabbil Alamin. Wape ndugu zetu wetu katika imani kitu kinachoitwa dhana nzuri kwa wenzao, na sisi tuwe dhana nzuri kwa wenzetu. Kila mmoja Mwenyezi Mungu na kuomba umpe ilhamu ya kumpa udhuru mwenzake kwenye jambo lolote. Mwenyezi Mungu takabali, Mwenyezi Mungu takabali, Mwenyezi Mungu takabali. Tufanye kudumu katika misimamo mpaka tuondoke katika ulimwengu. Utupe radhi zako katika kulingania kwetu kwenye gurudumu lako. Mwenyezi Mungu takabali, Mwenyezi Mungu takabali. Na wewe ni shahidi wa khutba yangu ya leo, hata kama haitotokewa ushuhuda, lakini nina hakika wako venye busara venye uchamungu watakao haki watakuwa mashahidi wa hili, kwa kuwa umewapa kibali cha wao kuwa mashahidi katika ardhi hii, kama ambavyo malaika wako ni mashahidi mbinguni. Lakini mwisho naifunga khutba yangu, wewe watosha kuwa shahidi. Wakafa billahi shahida. Aqimi salah.